Wananchi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kufikia siku ya leo ya kuuaga mwaka wa 2022 na kuukaribisha mwaka mpya wa 2023. Hatuna budi kuitumia siku kama hii ya leo kwa ajili ya kutafakari, kutathmini na kujiwekea maazimio mbalimbali kwa mwaka mpya unaofuata. Aidha, tuitumie siku hii kwa kuombeana heri na baraka za mwaka mpya. Ndugu wananchi, katika kila mwaka unaomalizika kunakuwa na matukio mbalimbali muhimu ambayo huwa yametokea katika ngazi ya mtu binafsi, kitaifa na kimataifa. Katika mwaka wa 2022 tunaomaliza, yametokea mambo mengi tutakayoendelea kuyakumbuka kutokana na umuhimu wake au athari za kihistoria yaliyoacha katika maisha yetu. Katika ngazi za kimataifa yapo matukio mengi muhimu yametokea katika mwaka wa 2022 tunaohitimisha ambayo yameacha athari ya kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa ujumla. Tutaukumbuka mwaka wa 2022 kama ni mwaka ambao mataifa mengi yamefungua milango na kuendelea na maisha ya kawaida baada ya kujifungia kwa kipindi kirefu kwa ajili ya kuchukua tahadhari ya kujikinga na janga la maradhi ya Uviko 19. Hatua hii ya mataifa kufungua milango yake imeleta upya mwanga wa matumaini na faraja ya ukuaji wa uchumi duniani na kuondoa hofu iliyokuwepo ambayo iliathiri mwenendo wa maisha yetu kwa namna mbalimbali. Vile vile tutaukumbuka mwaka wa 2022 kwa kuhusisha na mgogoro unaoendelea hivi sasa baina ya taifa la Urusi na Ukraine ambao ulianza mwezi Februari mwaka huu tunaomaliza. Vile vile tutaendelea kuzikumbuka athari za mgogoro huu ikiwa ni pamoja na ongezeko la bei za bidhaa muhimu zikiwemo za chakula, mafuta na huduma mbalimbali, pamoja na kuharibika kwa mahusiano ya kiuchumi hasa baina ya Urusi na nchi wanachama wa Jumuiya ya Kujihami ya Mataifa ya Magharibi, yani NATO. Hali hiyo kwa ujumla ilisababisha mdororo wa uchumi katika nchi zetu na kuathiri baadhi ya mipango yetu ya maendeleo. Ndugu wananchi, kwa upande wa shughuli za maendeleo, tutaukumbuka mwaka wa 2022 kama ni mwaka ambao tumepiga hatua kubwa katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo hasa sekta ya afya na elimu. Kwa miaka mingi ijayo tutaukumbuka mwaka wa 2022 na kuunasibisha na ujenzi wa miradi ya hospitali 10 za kisasa za wilaya na ile ya mkoa inaendelea kujengwa Lumumba. Vile vile tutaukumbuka mwaka wa 2022 kwa mafanikio tuliyoyapata katika kutanua fursa za elimu kwa ujenzi wa skuli mpya za kisasa, kuzifanyia ukarabati mkubwa baadhi ya skuli za zamani na kuimarisha mazingira yake pamoja na kuongeza idadi kubwa ya madarasa katika wilaya zote za Unguja na Pemba. Ujenzi wa hospitali za wilaya na skuli zikiwemo za ghorofa ulienda sambamba na ujenzi wa majengo ya wajasiriamali wadogo katika wilaya zote za Unguja na Pemba. Miradi mingi kati ya hii tunatarajia kuifungua katika maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa upande wa sekta ya utalii, tutaukumbuka mwaka wa 2022 kwa kupokea idadi kubwa ya wageni waliofika kuitembelea Zanzibar baada ya kuondolewa kwa vikwazo vya usafiri wa anga vilivyokuwepo kufuatia kuibuka kwa janga la ugonjwa wa Uviko 19. Kwa mara ya kwanza uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume umeweza kupokea idadi kubwa ya wasafiri kuliko viwanja vyote vya ndege nchini Tanzania. Hali hiyo ni matokeo ya uwekezaji uliofanywa na serikali katika kuimarisha huduma za viwanja vyetu vya ndege ili kuongeza mapato, hatua ambayo imewezesha mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar kuanza kuimarika. Ndugu wananchi, wakati tunaukaribisha mwaka mpya wa 2023 na kuukamilisha mwaka wa 2022, tuna wajibu mkubwa wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kudumisha neema ya amani nchini na kutuwezesha kuyatekeleza mambo mengi katika mwaka huu tulioumaliza.
Bila ya kuwepo kwa amani hakuna mafanikio yoyote ambayo yangeweza kupatikana. Kwa hivyo ni vyema tukaendelea kuhakikisha tunailinda na kuienzi tunu hiyo ili tuzidi kufanikiwa tunakokwenda. Tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa tunajiandaa kufanikisha utekelezaji mzuri wa mipango yetu ya maendeleo ili kufikia malengo tuliyojiwekea. Tuweke dhamira ya kuchukua hatua za kuzikabili changamoto tulizozibaini mwaka wa 2022 ambazo zilisababisha kukosa ufanisi katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo. Tunapaswa kujiwekea maazimio mapya ya mwaka 2023 tunaokaribisha kwa kuwa na mipango madhubuti ya kuitekeleza ambayo tutaisimamia vyema na kuifuatilia. Kwa lengo la kuleta ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya serikali, mtakumbuka kuwa tarehe 2 Disemba 2022 nilizindua taasisi ya Ofisi ya Rais ya Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini, yaani PDB. Jukumu kubwa la msingi la taasisi hii ni kuisaidia serikali kufanikisha utekelezaji wa vipaumbele kwa wakati. Dhamira yangu ni kuhakikisha serikali ninayoiongoza inaongeza kasi na ufanisi katika kutekeleza yale tuliyowaahidi wananchi kupitia ilani yetu ya uchaguzi. Niwaombe wananchi muipe ushirikiano wa kutosha taasisi hii ili kwa pamoja tuweze kuyafikia matarajio yetu ya kupata maendeleo. Ndugu wananchi, tuukaribishe mwaka mpya wa 2023 tukiwa na nia thabiti ya kuendeleza na kuunga mkono juhudi za serikali za kuleta maendeleo kwa misingi ya usawa, umoja na mshikamano miongoni mwetu. Tuhakikishe kuwa tunaongeza kasi ya uwajibikaji katika utumishi wa umma, mapambano dhidi ya rushwa, ubadhirifu wa mali za umma, udhalilishaji na matumizi ya dawa za kulevya. Lazima tuongeze jitihada zetu katika kuimarisha huduma za jamii zikiwemo za elimu, afya na maji safi na salama, pamoja na kuendelea kuwawezesha wananchi wetu kiuchumi ili wajiongezee kipato na kupunguza umaskini. Kwa msingi huo, nawahimiza wananchi tuendelee kufanya kazi kwa bidii katika mwaka ujao wa 2023 ili tuzidi kupiga hatua za maendeleo. Kila mtu atekeleze wajibu wake alipo na kutambua kuwa maendeleo yetu yataletwa na sisi wenyewe kwa kufanya kazi. Tuipe ushirikiano wa kutosha serikali ili tuiwezeshe kukamilisha mipango iliyojipangia kupitia bajeti za wizara na taasisi mbalimbali za serikali kwa mwaka wa fedha wa 2022-2023. Viongozi na watumishi wote wa serikali tutekeleze majukumu yetu ya kufanikisha utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya kitaifa na ile iliyopangwa na jumuiya za kimataifa kwa manufaa ya taifa letu. Nachukua fursa hii kukushukuruni nyote kwa jitihada zenu katika utekelezaji wa majukumu yenu na kufanikisha hatua ya mafanikio tuliyoyapata kwa mwaka 2022. Tuna wajibu sote kuyaendeleza mafanikio tuliyoyapata na kujipanga vizuri zaidi ili kuongeza ufanisi kwa kipindi kinachofuata. Ndugu wananchi, namalizia risala yangu hii kwa kukutakieni nyote kheri na baraka za mwaka mpya wa 2023. Natumia fursa hii kuwapa salamu za kheri na baraka za mwaka mpya Watanzania wote, washirika wetu wa maendeleo na wapenda amani wote duniani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuzidi kushikamana na kushirikiana katika masuala mbalimbali ya maendeleo kwa mwaka ujao na mengine inayofuata. Nakamilisha kwa kumwomba Mwenyezi Mungu aujalie mwaka mpya wa 2023 kuwa ni mwaka wa neema kubwa kwetu na kwa nchi yetu. Tunamwomba atupe afya njema, baraka na kheri nyingi ili tuyatekeleze kwa mafanikio maazimio na malengo tuliyojiwekea kwa mwaka mpya tunaokaribisha. Nawatakia nyote kheri na baraka za mwaka mpya wa 2023. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.